Kwanza ni msenge sana, afu aelimishi jamii, kwa sababu unajua msanii kama msanii kitu anachokifanya watu wanajifunza kupitia yeye, lakini kwa hiki alichokifanya yeye, dai si ameaibisha sana jamii, amezalilisha familia yake, amezalilisha sanaa, amezalilisha, yani sijui hata nisemeje. Nikakuta screenshots ya Oprah, yani mazoea yote hapo wazi, nikasema si Oprah huyu amefanyeje? Eti ameamua kujiposti. Umeona kiasi kwamba mimi hata nikikutana naye hapa nina uwezo wa kupiga hata makofi.
Utapiga.
Walai kabisa, maana sitataka hata salamu yake. Yaani hata salamu yake nikisikia na niko na mtu mwingine akiona amenisalimu atanichukulia na mimi ni mtu wa ovyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, ni kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma kamera yupo director M kama M. Bana, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye page zetu, basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, ni asubuhi njema ambayo mlikuwa mkisubiri kwa hamu kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea hapa kijijini kwetu. Hivyo basi tumeweza kumfuata kijana ambaye ni rafiki yake na mtu ambaye tutataka kumzungumzia kwa siku ya leo. Hivyo basi tumeweza kumsogeza kwenye screen zetu za Sadi TV ili kuweza kupiga naye story kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hivyo basi ngoja niweze kusogeza maiki ili kuanza naye kwanza kuanzia tutakavyoanza hadi mwisho tutakavyomaliza, basi uwe nasi. Bana, mambo vipi?
Safi.
Mwingine anasemaje?
Kama kawaida.
Hivi mimi nakufahamu kwa jina la Makuga. Nyuma Makuga huwa kuna jina gani lingine?
Steve.
Steve.
Yeah.
La Steve ndo la familia aiza ndo la kujipanga.
Ni la familia. Hilo ndo jina langu kabisa la nilopewa na mamangu na babangu.
Na hili la Makuga lilitokea wapi?
Hilo lilikuja kwenye kazi.
Kwenye kazi.
Yeah.
Unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni actor.
Actor. Ya, kuna actor aina nyingi. Sasa tungependa kujua labda ni actor wa aina gani, yani kiufupi.
Mimi ni actor. Nikisema actor namaanisha kwamba mimi ni msanii ambaye nimejikita kwenye sanaa ya uigizaji.
Mwigizaji.
Yeah.
Maana hata actor kuna maakta wale wa sarakasi, maana wenyewe ni maakta. Kuna wale ma fashion model, lakini wote ni maakta kwa sababu kitu wanachokifanya ni kuact.
Okay.
Sasa vipi kuhusiana na hii kazi yako ya uigizaji, kweli una fight vizuri?
Yeah, ninavyoona mambo yanaenda vizuri kweli, na fight na naona mategemeo mazuri, japokuwa vishawishi ni vingi na changamoto nyingi sana ndani ya kazi.
Changamoto gani ambayo wewe unaipata ukiwa kazini kwako?
Changamoto ni nyingi bro. Unakuta kwanza kuna hili moja ile ambalo mimi limeniuma sana. Kuna kazi ambayo nilikuwa nayo, tuseme nipo nayo, lakini sidhani kama itaendelea.
Sababu gani?
Kwa sababu kwenye kazi tumemshirikisha mtu lakini amefanya usenge.
Kuna mtu mlimshirikisha lakini amefanya usenge. Usenge gani ambao aliufanya ambao labda sisi hatuufahamu?
Blaza, kuna kazi ambayo nilikuwa nayo na kipindi fulani nilihisi tuliongea kwenye simu nikwambia nipo location. Ya tulikuwa na watu wengi sana, lakini kukatokea changamoto kidogo na ni cameraman akapata shida, ikabidi kwamba tustopishe. Kulibaki baadhi ya sini natakiwa tukamalizie ili kazi itoke. Ya hata coming soon bado haijatengenezwa, lakini ambaye alikuwa anachukua movie kama vile Queen Video kwenye movie ya amekwenda kujiposti masuala ya utupu.
Wacha bwana tumekutana na Nzito hapa kuhusiana na mabinti ambao wanachukua maamuzi ya kuleft group. Hivyo basi kama kijana alivyosema Makuga mwenyewe kwamba alipata changamoto kwenye kazi yake. Kuna binti ambayo alimweka akawa ndo official pale, lakini mwisho wa siku ame left group.
Kwanza ni msenge sana, afu aelimishi jamii, kwa sababu unajua msanii kama msanii kitu anachokifanya watu wanajifunza kupitia yeye, lakini kwa hiki alichokifanya yeye, dai si ameaibisha sana jamii.
Hapo tumesikia kweli kuna binti ambaye amefanya hivyo, lakini hatujaweza kumjua jina. Tungependa kumjua jina, anaitwa nani, anaishi wapi na umekutana naye kivipi yani.
Binti mwenyewe unamfahamu, anaitwa Oprah.
Oprah Mabranch.
Yeah.
Oprah.
Oprah, yeah.
Bana, siri nzito imetokea hapa na tumekuletea sisi kama Sadi TV. Basi ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Oprah Mabrand ambaye mimi namfahamu ndo amefanya ujinga kama huu.
Yaani so ujinga huo ni zaidi ya ujinga, kwa sababu amezalilisha familia yake, amezalilisha sanaa, amezalilisha, yani sijui hata nisemeje.
Baada ya wewe hizo tetesi kwamba amefanya hivyo, wewe ulizionaje sasa? Ukawa umehakikisha kwamba huyu binti bana ame left group?
Picha linaanza blaza, nilikuwa nimelala. Unaona? Nikafungua data mida saa 5 usiku hivi hapo. Nikakuta ujumbe wa director amenitumia kwamba oa, ushaona? Nikamwambia bro, kuona nini? Ingia kwenye group, kuna kitu nimetuma. Nikasema kitu gani? Nikakuta screenshots ya Oprah. Yaani mazoea yote hapo wazi. Nikasema si Oprah huyu amefanyeje? Eti ameamua kujiposti. Tunaendelea na kazi au vipi? Nikasema da, kuna nini? Nikasema hii sio poa. Video kunayo au ni picha tu umetumiwa au ni edit? Mimi nikafikiria ni edit. Hapana, video ipo. Sasa ima usingizi ulinibeba. Kufika mida ya asubuhi ndio nikaja kukuta wamenitumia video na watu karibia hata watu 6 hivi hapa wamenitumia video. Oh, umeshaona, umeshaona, umeshaona. Kuja kumwangalia hivi hapa ni Oprah.
Na baada ya kuwa umeona hiyo video, ni video moja au za kuna idadi
Blaza, mimi naweza nikasema kama ni season.
ni season?
Yeah. Kwa sababu ingekuwa moja labda tungesema bahati mbaya nini, lakini sio moja, ni zaidi ya moja.
Lakini tukiangalia hapo nyuma ashawahi kufanya ujinga kama huu tena amerudia. Wewe kwako unaweza ukazungumza nini kuhusiana na kitendo kama hicho?
Mimi naweza nikasema kwamba anaichukulia kama kazi. Umeona? Kiasi kwamba watu walivyofanya vile tukasema itakuwa mambo mengi, labda amefanyiwa hivi, labda amefanyiwa hivi, uuni nini, mambo kama hayo.
Marafiki zako
Ya, tukasema acha yapite. Akajirekebisha akawa vizuri kabisa, mambo kama hayo hata mtu mwingine akiyafanya anajisikia vibaya, mkiongelea anajisikia vibaya. Lakini mwisho wa siku tena amekuja kufanya hiki ni kitu kwamba amekusudia na ameridhia kukifanya. Umeona? Kiasi kwamba mimi hata nikikutana naye hapa nina uwezo wa kupiga hata makofi.
napiga.
Walai kabisa, maana sitataka hata salamu yake. Yaani hata salamu yake nikisikia na niko na mtu mwingine akiona amenisalimu atanichukulia na mimi ni mtu wa ovyo. Yaani ni mjinga sana, mjinga sana bro.
Sasa unachukuaje maamuzi kama hayo kwa sababu tu amekufanyia upumbavu kwenye kazi yako? Sasa ukisema kwamba umpige mbele za watu, si unaona kwamba unaweza ukamwaibisha mbele za watu?
Kama ni kuaibika ameshaibika sana na ameaibika kabisa. Lakini ametumia tu njia ambayo sio sahihi. Yaani mimi hata nikimwona njia anakuja hivi hapa, ule ana sentence za kuja kunisalimu bro, namkwepa. Maana ni mjinga, sitaki hata mazoea naye tena. Kazi yenyewe mimi nimeachana naye. Hatutofanya, ikiwezekana tutairudia na tutatafuta mtu mwingine ambaye watu watamwangalia wanasema hapo ipo vizuri, upogo vizuri, hata wakisikia skendo zake ziwe vizuri kuliko yeye.
Nafasi.
Yaani watu tulisema tumeficha makosa yake, akaenda vizuri, akawa anapata kazi nyingi, lakini sasa hivi sidhani kama kuna mtu atamchukua tena amshirikishe. Labda hao wanamuziki wamchukue tena wamchezeshe vitu vya kipuuzi.
Sasa kwa upande wako wewe, angekuwa ni dada yako, ungechukua maamuzi gani?
Sidhani kama ningekuwa hata namuona dada yangu mbele ya macho yangu. Angekuwa ni dada yangu kabisa. Nyumbani kwetu asingekanyaga, asingefika, kwa sababu ni jambo la kuaibisha familia. Na pale unapomweka karibu na familia anakuwa na sumu ndani yake kiasi kwamba anaweza akaambukiza hata sumu kwa watu wengine. Yaani mimi angekuwa ni dada tayari tumeshamfurusha kabisa na asingekaa hata hapa.
Una maamuzi magumu.
So maamuzi magumu bro. Just imagine hicho kitu kingekutokea wewe, ungefanyeje?
Unajua naweza nikasema kwamba kuteleza sio kuanguka, unaona? Wahenga wanavyosema hivyo. Lakini japo aliteleza, kwa hiyo unatakiwa umsamehe, labda mfanye kazi tena.
Unaposema kuteleza sio kuanguka, hizo ni kauli za wahenga. Lakini pia sawa, mtu anaweza kateleza na asianguke, lakini ukiteleza afu kateleza tena utafanyeje? Utaanguka. Yeye alishateleza zamani. Afu tena hapa ameteleza sasa, aliteleza na mguu wa kulia, sasa hivi ameteleza na mguu wa kushoto kiasi kwamba amedondoka kabisa. Mimi sidhani kama hata ninaweza kwenda kumsaidia kumuokota, hapana. Pia haiwezi ikatokea kweli.
Bana, mimi nilikuwa silijui hili hapa, lakini hatimaye nimeweza kulibaini. Hivyo basi kwa yule ambaye ana changamoto kama hizo bana, achana navyo, wala Maana vinakuzibia riski, alafu vinakushushia heshima sana hata kwenye familia na kwa watu wengine unakuwa hauna thamani yoyote ile. Oprah Mabrand bana, tulikuwa tunamfahamu kwamba yeye ndo video queen, queen video wa nani nyimbo zetu hizi za hapa, lakini sasa hivi amekuwa ana sifa mbaya, hivyo basi itampelekea hata kupoteza mashabiki zake ambao walikuwa wakimwangalia. Na unaweza ukasema nini kwa hichi kitendo ambacho amekifanya, labda kwa madada zetu ambao wanaingiliwa na tamaa kama hizo?
Unajua wanawake wetu wa sasa hivi wanajikita sana kwenye mambo hayo kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi nikija kuangalia kinachosababisha sana hivyo ni umaskini.
Maski.
Yeah. Na pia wana tamaa ya hela. Kwa sababu unakuta wanapewa hizo issue na watu wa Marekani au watu wa nje kabisa. Mtu hata hawa hapa hapa ana pesa zake, anaambia fanya kitu fulani unifanyizie hivi nitakupa hela kadhaa. Anampa masharti usiposti, lakini anafanya hicho kitu, anajua kina muda wote kinaweza kikapostiwa, lakini anafanya hiyo. Kiasi kwamba wapunguze tamaa. Kwa hiyo kuna mabinti hapa wanauza mchicha na wanapata pesa. Kama anataka pesa si auze hata mchicha. Atafute hata mboga mboga nini auze bro, kuliko kufanya mambo kama hayo. Jambo
Kwenye igizo mlikuwa mlipo.
bro, kwenye igizo linalipa. Yaani tuseme tu kwenye sanaa ya sasa hivi hapa tena kwetu inalipa vizuri. Sema ni ile tamaa, ndio naposema wana tamaa. Unakuta wanakuja kupata 50,000, napiga hesabu, dai 50,000, ah. Bosi anakuja kuambia, "Oh, umepewa ngapi 50,000? Nitakupa 100,000." Anavyosikia nitakupa 100,000, yeye anaipaparukia sana. Anakuja kukuta 100,000 hii nilipata 50,000 hapa nimehangaikia, afu 100,000 sitohangaikia. Nifanye nini? Tuongee video call, wanaongea. Hii nitumie hivi, nitumie hivi. Anakuwa anamtumia hela, anakuwa anamshawishi kiasi kwamba akishawishika anajipost. Na huo ni ujinga bro. Yaani mimi siwezi nikashauri tena lilitokea hapa kwa sababu tunaongeleka vibaya. Ukija kuangalia mazingira yetu yanabana, tumefungwa, lakini mwisho wa siku tunafanya mambo ya kisenge, mambo ya kipuuzi, da, inauma sana.
Kwa kweli inaumiza kwa wale ambao wanafanya ujinga kama huo. Ya hivyo basi tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na dada yetu ambaye ni Oprah Mabrand. Popote pale ulipo, basi tuweze kushauri kwamba achana na hizo tabia. Basi ikiwa kwamba unaelewa wapi ulipotoka, basi pambana. Kuna kazi nyingi za kufanya. Hiyo hela ambayo unaweza ukaipata kwa siku moja alafu ukajaibisha kwa mwaka mzima na miaka inayokuja ni kujaibisha tu. Video hazifutiki. Pale wanapoziposti zinakuwa zipo pale pale, hivyo kizazi baada ya kizazi inakuwa hiyo video inaonekana. La kwangu ni hilo. Sasa Makuga, tungependa kujua hivi una movie ngapi?
Movie zipo nyingi sana, kwa kusema kwa idadi siwezi nikajua ni ngapi.
Na mtu gani ambao ule unamkubali sana?
Wote. Mimi nasema wote kwa sababu unajua kila mtu anayefanya kazi kwa kujituma, mimi namkubali kwa sababu akiwa na malengo tu namkubali, na wengi wana malengo, kwa hiyo namkubali wote.
Ndo ningependa nijue hata mmoja.
Mimi namkubali sana Dani.
Unamkubali Dani? Nimekubalika na mimi bana. Kwa hiyo uigizaji naweza
Unaweza sana sana tu, nishakuona movie yako.
sana.
Ai, Kimbunga.
Inaitwaje? Bana, ulikuwa nami Dan Official. Nyuma kamera yupo director M kama M. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.